Ama hakika huyu ni fundi. Ama hakika hili ni balaa jipya ndani ya NBC Premier League. Anakwenda kwa jina la Neo Maema. Please remember the name Neo Maema. Mchezaji wa Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya South Africa. Najua umesikia kuhusu habari zinazosema amesajiliwa na Simba SC kwa ajili ya msimu wa 2025-2026. Je, Neo Maestro Maema ni nani? Neo Maema alizaliwa Disemba 1 mwaka 1995 huko Bloemfontein, Afrika Kusini. Historia ya kuuchezea na kuufanya mpira atakavyo ilianzia klabuni mwa Bloemfontein Celtic, mahali ambapo alicheza zaidi ya mechi 60 na kufunga magoli 3 kabla ya kujiunga na Mamelodi Sundowns Julai 2021 kwenye mkataba wa miaka 5 uliotarajiwa kumalizika Juni 2026. Je, unataka kujua nafasi yake katika kikosi cha Sundowns na usukani wa kusonga mbele? Awali, Maema alitamani kucheza akiwa na nyota Themba Zwane, ambaye ni mchezaji aliyemvutia kinomanoma, akibainisha kuwa Mwamba alikuwa mwenye nidhamu na hakumpa hofu ya kushindana ndani ya kikosi chenye vionjo vingi. Neo alianza kuinuka haraka mpaka kuingia kikosini mara nyingi na kushikilia nafasi ya kuanza kila mechi. Unaambiwa mara kadhaa kocha Mokwena alimwelezea kama mchezaji mwenye nidhamu na akili nyingi anayefanya kazi kwa bidii kubwa licha ya vipaji vyake. Kubunda Media imeenda deep kuchimba takwimu na michango yake katika ligi. Katika msimu wa 2022-23 Maema alifunga magoli 5 na kutoa assist 2 katika michezo ya PSL Champions League na makombe mbalimbali, akitoa mchango wa moja kati ya wachezaji wa juu wa Sundowns. Takwimu za msimu wa 2024-25 zinaonyesha kuwa alikuwa na mechi 3 za kuanza na 5 akiwa mzunguko wa benchi bila kufunga au kutoa assist, lakini bado na uwezo wa kufanya kazi ndani ya mfumo wa squad unaozoea mabadiliko ya wachezaji. Huu jamaa anapokutana na changamoto na ushindani wa namba kikosini huwa anakuaje? Kuna kipindi alipozungumza na media moja kuhusu kutopata nafasi kwa sababu ya ushindani mkali kutoka kwa wachezaji kama Gaston Sirino, Sipho Mbule na Lebohang Maboe. Kocha alielezea kuwa Maema hakuwa na tatizo la nidhamu, bali alikuwa akishindana nafasi kama wachezaji wengine. Mwaka 2024 alifanya kazi chini ya kocha Miguel Cardoso, akitaja kuwa ilikuwa ni hatua ya kujibadilisha na kutumia fursa zilizotolewa ili kuimarika zaidi kikosi. Kidogo tumepitia nje ya uwanja kujua biashara na umaarufu wa huyu mnyama mkali. Mbali na soka, Maema anaendesha brandi ya mitindo ya mafanikio, yani Lopanda, ambayo imepata kuungwa mkono na wachezaji wenzake wa Sundowns katika utambulisho wake wa hivi karibuni mwaka 2025. Sasa kuhusu Simba SC, ukweli na taarifa ya kutua Msimbazi ni habari njema sana mjue. Kifupi sana, Neo Maema ni star aliyepata mafanikio makubwa kwa kasi akiwa sehemu ya kikosi kinachoshindana ndani na nje ya Afrika. Ana uwezo mkubwa, nidhamu na thamani ndani ya timu zake. Kuhusiana na uvumi wa kuhamia Simba SC, ni vizuri kufuatilia matangazo rasmi na taarifa za vyombo vinavyoaminika.